Kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Muda official referee kwenye pambano linalofuata ni yule yule Ali Champion.
Ila kuna kauli wenyewe nasema ukishindwa kujiandaa ujiandae kushindwa. Mimi nimejiandaa vizuri chini ya usimamizi wangu kocha Chala Chala, ndio maana kanipelekea ushindi mzuri na mapema.
Uwepo wake tayari kwenye ring unaashiria kwamba tuko tayari kwa ajili ya kwenda kushuhudia pambano jingine kali jioni ya leo.
Mpinzani wako alidondoka chini akawa kama amepoteza fahamu hivi. Kipindi yuko pale chini, nini kilikuwa kinazunguka kichwani mwako?
Bila kupoteza muda, bila kupoteza muda, kutoka B13, ladies and gentlemen, kwenye red corner namleta kwenu Abu
Kichwa changu hakijazunguka chochote sababu sio yeye wa kwanza, wapo wengi wanapotezaga fahamu na wanapigwa kama vile. Kwa ni mchezo, na mimi nilimwambia tangia siku ya kupima juzi kwamba wasio wanalewalewa pombe afu wakataka mechi, wajiandae wao wapo fiti ili watake mechi. Kwa hiyo jamaa mimi nahisi kufanya mazoezi, ndio maana kimemkuta kile kutoa punch kali kaka.
Malume kwenye red corner.
Katika hiyo kulewa pombe kuchanganya na mazoezi, ni ujumbe gani ambao umetoa kwa mabondia wengine?
Wenyewe wameona kwamba bondia hataki starehe. Bondia bila afanye mazoezi, starehe kwa bondia sio rafiki. Kwa hiyo wote wanaofanya vile hivyo wanatumia starehe, wakae waangalie mara mbili kwamba bondia hataki starehe. Yeah.
Pengine tuambie nini ambacho ulikiandaa, lakini pia burudani gani ulioiandaa kwa mashabiki zako, lakini hata sekunde chache tu umemkalisha mpinzani wako.
Mimi nipo fiti na wapinzani wangu walijua kabisa ushindi ni wangu, sababu mpinzani wangu kaangaliwa na kaonwa uchezaji wake, na hata bahati nzuri na bahati mbaya watu wake pia kuna watu wangu, ndani ya watu wake kuna watu wangu. Kwa hata training zake nilikuwa napewa bwana, anaambiwa bwana wa jamaa ipo hivi ipo hivi ipo hivi.
Refa Mauladi Kumba,
Kwa hiyo kanijaza moyo na ikanifanya training zaidi. Baada ya kujua kwamba afanye mazoezi serious, anachukua kama mimi bondia hapa chipukizi, na mimi nikamfanyia mazoezi kwa hasira, ndio maana anapata matokeo mazuri.
Refa Mauladi Kumba,
Umeshinda mapema, lakini huoni kama umeondoa hivi burudani kwa wapenzi wako na mashabiki wako waliokuja?
Mimi ndio nilipenda nishinde mapema, mambo mengi ya sikupenda, kwa hiyo nimefurahi mwenyewe kushinda mapema, ndio nilichokuwa nakitaka.
Wanamwita Abu Malume kwenye red corner katika mapambano matatu aliyocheza amepata ushindi katika mapambano mawili, alipoteza pambano moja tu.
Kwa nilimwahidi kwamba brother, ushindi wangu wa mapema, umejitahidi sana raundi ya pili.
Leo anafanya nini?
Unadhani kwa ulivyo training wewe pamoja na timu yako, hiki ndio ulichokuwa umekiandaa kwa mpinzani wako?
Ngoje tuone, bila kupoteza muda, ladies and gentlemen, kwenye blue corner kutoka Mabibo Loyola, Dar es Salaam, namleta
Ya, hiko ndio nilichomwandalia na nilimwambia tangia siku ya kupima kwamba nitakuzawadia zawadi nono. Na ndio zawadi yake ni
Hauoni kama umewanyima mashabiki wako radha hivi, yani wangepata?
kwenu Abu
mashabiki zangu mara nyingi na mechi nimeshinda mechi 8, nimepoteza 1, nimeshinda 7 na moja nimepoteza nje ya nchi, na mechi zangu nyingi nashinda kwa point.
Lumbanja kwenye blue corner.
Hii mechi ya pili kushinda KO. Kwa hiyo washabiki wangu walikuwa wanataka KO, kuona KO, na mimi nikamwambia sawa, kwa niwape KO, lakini kwa point nishashinda sana kwa point.
Safari ya bichi kwa mara ya kwanza, mapambano ya ngumi yanakwenda kuchezwa kwenye ufukwe kama hivi. Watu wana enjoy burudani ya bichi, wana enjoy na ngumi. Hii ina maana gani wewe binafsi ukizingatia na ushindi ulioupata?
Hii ina maana nzuri, inafufua vipaji na inawapa morali vijana. Ya, mimi namwambia Meja Selemani Semunyu azidi kufanya kama hivi, kutupa challenge sehemu tofauti tofauti, safari ya bichi na sehemu nyingine tofauti tofauti. Vijana wanahamasika na mchezo unakwenda mbele, mchezo unasogea.
Bwana Boisela, wakati unapigana Pengo alikuwa nje pale, akawa anasema bado Hassan Ndonga.
Anaitwa Abu Lumbanja.
Hassan Ndonga na timu yetu ni mdogo wetu. Ndio maana Habibu akasema bado Hassan Ndonga, tunamwombea Hassan Ndonga ushindi mzuri ya. Ni hoja ya timu yangu, na hata siku ya kupima nilikuja naye mdogo wangu na yani na train naye na sparring nacheza naye.
Kwa hiyo main card hapo unamwombea Hassan Ndonga aondoke na ushindi.
Ya, mdogo wangu na mdogo wangu kabisa. Naombea apate ushindi.
Kwa njia kama ulioshinda wewe ama?
Kwa njia yoyote, lakini mimi namwombea ushindi. Kwa njia yoyote, ila namwombea ushindi mzuri.
Nini kinafuata kwa Bonisela baada ya kumzimisha mtu hapa?
Kituo kinachofuata wenyewe wanajua, za chini chini wenyewe wanajua kituo kinachofuata wapi.
Nini kinafuata? Wapi? Tuambie sisi tusiojua tuambie.
Siwezi kusema, ila promoter Meja Semunyu anajua mwenye kituo kinachofuata wapi. Kwa hiyo kaeni mkoa kula kama surprise, tukaeni mkoa kula, kazi inakuja.
Tutegemee na kituo kinachofuata yatatokea haya yaliyotokea leo?
Ya, mimi naamini sababu na train na hapa anapokuambia unapumzika siku 3, siku ya 4 naendelea mazoezi kwa ajili ya najua kazi inayokuja haitakuwa rahisi kama hii. Kwa hiyo
Njaa hii ya mafanikio haya inatokana na nini kwako wewe?
njia hii ya mafanikio yanatokana kutokana na maisha duni tuliokuwa nayo. Sisi tuna maisha duni, alafu sisi hatuigize, hatuchezi ngumi kwa ajili ya kuonekana kwenye TV, kwa ajili ya ngumi kwa ajili ya baadaye tuje kusaidia wazazi wetu na watoto zetu. Kwa hiyo tuna trend, tunajua mchezo wa ngumi unatakiwa masiara, mchezo wa ngumi unatakiwa mazoezi.
Neno lako kwa mashabiki wa ngumi Tanzania na mashabiki wako binafsi?
Mashabiki wangu binafsi mimi napenda kuambia na mashabiki wa Tanzania nzima kwamba tuzidi kutusupport. Mashabiki wangu Agaega Kitengo, Kulipesa, Jamaica, Adio Spider. Bila nyinyi hakuna mimi. Siku zote mnajua nyinyi ndio mnanipigania mpaka hapa nilipofika.
Asante.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.